Twende, sikupendi, sikutaki.
Sikupendi, sikutaki, nisha move on mimi na wewe basi.
Hey. Let's go now. Inaitwa Sikupendi, moja kati ya ngoma pendwa sana kiukweli kutoka upande wangu, lakini pia na imani pale kitaani pale kwa mtu yoyote ambaye ametuni sasa hivi 92.5 Mjini FM anazidi kuenjoy yale yote mazuri. Tunakwambia karibu sana kwenye BabaZone, kwa sababu mababa wote tunakutana hapa kwenye vitu vyote vizuri ndani ya masaa matatu kuweza kudiskasi yote mazuri yanayohusiana na mchongo mzima ambao unaitwa Baba. Leo bwana, ikiwa ni siku ya tatu ya mwezi wa 8 mwaka 2025, tunakwambia karibu sana kwenye BabaZone. Wimbo unaitwa Sipendi, ndio ngoma ambayo tumeweza ku open nayo sasa hivi, na inabidi tuweze kukwambia karibu sana katika masaa haya matatu ambayo tutazungumza yote yanayohusiana na madingi na yote yanayohusiana na mababa. Sikupendi ni kitu ambacho kiukweli kwenye mahusiano ukisema sikupendi inamaanisha sikukubali.
Ndio.
Ndio maana Dogo Pattern tumehusika naye na ngoma inaitwa Sikupendi. Sir Ben, how are you feeling my guy?
Very well, my friend.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
E bwana DJ Baddest. DJ Baddest, Baddest tena.
Badi the baddest.
Badi the baddest. Tumeongeza Badi the baddest. Ni mic yangu naona kama iko juu sana. Hapo. Hapo vipi?
Yeah.
Hapo vipi, hapo vipi? Yeah, hapo tunasikilizana poa kabisa.
Poa kabisa.
Tunajua Zanzibar, Dar es Salaam, Pwani na sehemu zote mnazidi kuenjoy vyote vizuri kupitia Mjini FM. Na leo kiukweli kabisa energy tunayo, kila kitu kipo kuweza kusababisha tunatengeneza baba aliye bora, lakini pia kuweza kujua wewe unahitaji nini, kuweza kufahamu kuhusiana na mababa. Ndio maana tunakutana kwenye masaa haya matatu kuweza kujuzana, lakini pia kuweza kupeana info za kutosha. Na wiki hii hapa bwana, mchongo mezani ama mada mezani, tunakwambia kwa maelezo zaidi, mwanaume kazini.
Ndio.
Unajua mwanaume ni kazi, na mwanaume siku zote tunasema lazima ukaze.
Ndio. Yes.
Mwanaume ukishakaza, tunatengeneza jamii ya wanaume wakazaji, na wanaume wakikaza, that means tunatengeneza jamii bora na pato bora kwa kila mtu, kwa sababu mwanaume kalianzisha.
Ndio. Ndio.
Unaona pattern?
Sahihi kabisa.
Yes. Sasa leo bwana, tunakwambia kujenga maadili, ubora na thamani kitaaluma.
Ndio.
Hii kwanza, kabla tujafanya chochote, Sir Ben, mimi sitaki hata uongee chochote. Hebu waambie kwamba in deep down unamaanisha nini hii title yetu ama mada yetu ya leo?
Mada ya leo itahusu sana uaminifu, nidhamu ya taaluma, kujenga jina nzuri kwa kile chochote unachokifanya na kuwa mfano wa kuigwa kazini na katika biashara.
Yes.
Yaani mwanaume anapaswa kuwa anajua purpose yake, na purpose kubwa ni provider, tulisema last week.
Yes.
Na hiyo provision haitokani na kwamba umeketi tu nyumbani, inatokana na kwamba unaenda kazini, kuna kitu unajishughulisha nacho.
Yeah.
Sasa kama hicho kitu ni kazi, unapaswa uwe na nidhamu ya hicho kazi na uaminifu.
Ukiheshimu kwa sababu ndio kinakuletea pato.
Sahihi. Hapo ndio mada yetu inalenga leo.
Yes, by the way, jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa sababu tulikutana staff wote wa Mjini FM, tukawa tunakula kula bata maeneo tofauti tofauti pale Sinza Safe House, tulienjoy sana. Na leo tukasema kwa sababu sauti yetu zina furaha zaidi, mimi nitoe big up tu kwa producer wetu anaitwa Jamal, ambaye yeye kiukweli ameweza kusababisha vitu vyote viweze kuendelea vizuri, na timu nzima ambayo ya uandaji wa show hii ya BabaZone, ambao leo bwana tunakwambia mwanaume kazini, na big up sana kwa mwanetu anakwenda kwa jina la Jacob, ambaye yeye pia atahusika kuweza kurusha matangazo moja kwa moja. By the way, to enjoy good music. Baada ya hapo tunakuja kudondoka na mada yetu ya leo ambayo tumekwambia ipo mezani, inaitwa mwanaume kazini, na mwanaume siku zote ni kujenga maadili, ubora pamoja na thamani kitaaluma. Naitwa Mbaba VC alongside Sir Ben, DJ Badi atahusika sana kuweza kubonda zote kali, na baada ya hapo tutakuja kujuzana vipi kuhusiana na issue yetu ya leo kupitia BabaZone, na aim kubwa ni kutengeneza jamii bora ya mababa. Karibu.
Sahihi. Miaka. Kuna tofauti aliyeolewa akaachika. Alijaribu ikaweza. Lakini huyu hajawahi.
Ikashindikana.
33, 34, 35, 36 mpaka huyo ni red flag proper.
Kwa muda wote.
Ni red flag proper. Jiulize kwa nini mpaka sasa hivi. Na wao tuliongea neno gaslighting, nirudi hapo, nimetamka hilo neno. Hawa ndio unakuta wameshatengeneza vikundi vya empowerment, oh, simple ladies, single ladies, single mothers, that they gaslight the other young ones who want to grow in family.
Ambavyo vina nguvu. Kwamba they think it's okay, yani kuwa single mother it's okay.
Wanawaambia, wanaweka mitandao ya kuwaonyesha, oh, no, the bottom line is mwanaume ndio anapatia mwanamke value. Kama kuna mtu ananipinga, tunaweza tukamuita hapa, ataingia kwenye mtandao tukajadili na nikafafanua zaidi. Maana hiyo pia inahitaji it's a whole course in a university kuelewa kwamba that is how the world must work. Ndio.
Na pia sasa tuzungumzie uaminifu kwa watu.
Ndio.
Ili kwa upande wako, mimi on my side, watu wengi sasa hivi wanaongozwa na unafiki.
Ndio.
Hiyo ni shida sana kwenye sehemu nyingi, especially sehemu za kazi. So wewe unaweza ukawa unazungumziaje uaminifu, kwa sababu uaminifu upo karibu sana na unafiki, kwa sababu ukizubaa katika uaminifu wako mtu anaweza akakuletea unafiki na akakupoteza.
Nikisema kwamba mimi kitu nimekiona sana hasa Tanzania hapa, kuna idlers wengi sana hasa wadume hao ambao ndio tunataka kuwarudisha kwenye mstari. Na hao idlers wakipata kazi, kwanza niseme kulingana na swali lako, wakipata kazi inategemea wamepata kazi kwa sababu wametumia uongo, nina cheti ama na uzoefu. Mtu yeyote katika sehemu zangu za uongozi siku zote kwenye kazi, mtu yeyote ambaye hajui kazi mbaba, anafanyaga kazi kwa mambo haya. Kwanza, unafiki. Pili, uongo. Unaelewa? Na tatu, maneno mengi. Yaani kwanza kwa bosi, story nyingi, anarudi kwa bosi anamwambia mambo mengi, haiwezekani.
Story nyingi, mipango ambayo haiwezekaniki.
Ama kwa mwingine kumsemea mwingine ili aonekane. Unanielewa? Nilifanya kazi na jamaa fulani, mmoja alikuwa Mtanzania, mmoja alikuwa Mkenya. Nikawaajiri mimi, nilikuwa sehemu general manager, mmoja alikuwa operations, mwingine alikuwa chef. Napenda kutumia hii sana kwenye training. Niliwaajiri mimi, lakini nilikuwa naona wako na madhaifu mengi. You need them, ni teamwork. Mimi niliwahitaji kwa sababu siwezi nikapika. Ilikuwa ni hoteli.
Yes.
Yule mwingine alikuwa kwenye operation, alikuwa mzuri maana mimi siko hotel trained. Sasa lakini sasa wanarudi kwa bosi, wanaongea maneno. Nikaja nikawaita nikawaambia, sikilizeni, nawazibia mashimo mengi sana, madhaifu yenu mimi nayaona. Turudini kwenye teamwork. Mnacho nikiambia bosi mimi nakipata, na ni mimi nikiondoka, kwa sababu mimi najua nitaondoka, nitaenda tu consultancy sehemu nyingine, mapungufu yenu yataonekana.
Kweli.
Hawakunisikia.
Kweli.
Na nilivyotoka pale wakumaliza miezi miwili, mmoja miwili, mwingine mitatu, maana walianza kuonekana. So we need each other.
Wako weak.
Wanaume waelewe hicho kitu. Kazini ukianza kumchomea mwenzako kwa bosi, kwanza inaonyesha wewe mwenyewe ni mdhaifu.
Yani inakuonyesha weak, lakini pia kuna picture ambayo bosi mwenyewe anakuwa amekuwekea kwamba huyu mtu kuna siku pia anaweza akapata nafasi akanisema hata mimi bosi.
Ndio. Kabisa.
Kabisa, yani kabisa.
Kabisa.
Na kuna watu ambao wanajifeel wako proud na hicho kitu. Unajua kuna mtu umbea anaona kwake ni kipaji na anaweza akakaa mbele ya watu akanatetea kabisa, yes, mimi ni mbea.
Ndio.
Lakini
Wapo unakuta mtu ukimuuliza umeingia kazini leo kuanzia saa 2 mpaka saa 11 ndio unatoka, majukumu yako yalikuwa yapi? Na uyapimanishe na kuongea na umbea, pasenti ipi iko juu? Maana umbea watu wanasema kama ni kawaida siku hizi, lakini ipe pasenti 15 ama 10, ingine yoyote ile. Give a solution. Unajua niseme kitu kwa haraka haraka
Yes.
ambacho kitakusaidia usiwe mdanganyifu kazini, kwenye biashara au kazini. Usitafute hela. Mwanaume hatafuti hela.
Anatafuta nini sasa?
Mwanaume anaangalia ku provide a solution for something. Hiyo solution ndio itampa hela.
Okay.
Umeelewa hicho kitu?
Yes.
Ukiwa wewe umeingia kutafuta hela, utapewa kitu chochote. Utapewa kazi buchani na hujui type za nyama na zipo nyingi tu.
Ni kweli.
Utapewa kazi sehemu nyingine ambao huelewi, wewe ni mdanganyifu kazini.
Alafu hapo ndio utaanza kuwa mwenye maneno mengi hayo tunaongea sasa hivi.
Na unahisi changamoto sasa ambazo watu wengi mara nyingi sehemu za kazi huwa wanakutana nazo, ama changamoto za uaminifu kazini ni zipi zaidi ambazo watu wanagongana nazo zaidi?
Unajua, ukiwa kwanza umekosa uaminifu ama unadanganya na energies za dunia zika conspire against you, maana zitakuja karma wanasema
Karma lazima.
itarudi. Sasa unakosa fursa. Ndio nilikuwa nasema hapo awali, unakuta watu wameingia kazini, labda training yao ni ndogo, labda hata their qualifications ni ndogo, lakini uaminifu ule ukafanya, nimekuamini kwenye swala la cashier. Kutoka kwa cashier, head cashier, head cashier ukaanza kufundishwa bookkeeping na probably ukawa ni mhasibu pale pale.
Ni mhasibu.
So what am I saying? Inakunyima fursa. Umeelewa? Inakunyima fursa tena tena ukumbuke ni rahisi kuvunja kuliko kujenga. Uaminifu.
Yes.
Yaani mtu utamkaa naye miaka 10, lakini ukikosa uaminifu kitu kidogo hivi tu,
Afu dakika moja inakuwa imekula kwako.
huyo mtu hata sawa. Yaani utajua kumbe ni mtu wa namna hii.
Na tukiwa tunazidi kuendelea sasa na mada yetu ya leo ambayo tunakuambia mwanaume kazini, tulikuwa tunatamani tuweze kupeana sasa kidogo kudokezana na vitu kama hivyo, ambapo moja ya kitu ambacho natamani niweze ama tutamani kuweze kuweka mezani ni nijaribu kuwauliza tu, je, unaweza ukapewa funguo za kampuni na ukaziendesha bila mtu yoyote kukuangalia kwa miezi 3?
Nikuulize, unaweza kitu chochote?
Alafu kila kitu kikienda sawa. Yaani kwa mfano Badi, wewe si uko pale Pro 24, unapewa pale kila kitu, funguo, yani access ya kila kitu. Alafu huyo mtu mwenye mali anakupotezea miezi 3. Wengi wao wanafukuzwa kazi. Yaani wengi wao wanafukuzwa kazi.
Na hautuongei kuiba. Tunaongea pia kwamba labda uliruhusu, umeongea Pro 24, uliruhusu watu tu mkaingia kazini pale kuanza kuchezea mashini za kazini.
Yes.
Au ulibeba mashini, si mwenye nayo hayupo, ukaenda straight. Nimekugusa eh? Karibu, karibu kwenye.
Hii imenigusa hii. Niko poa.
Hapo kwa fresh twende tena.
Of course mmeongea kitu ambacho ni point kwa sababu mi pale ofisini ni kama ni hivyo na funguo zote, access ya mashine na kila kitu. Kwa hiyo kinachokuja kutokea, bosi akikuamini akakukabidhi kitu ambacho anajua kabisa bana kinaingiza hela na ni cha gharama kubwa, anakuwa amewekeza kitu kikubwa kwa ajili yako. Sasa ukienda tofauti au ikatokea hiyo, unasema bosi kakaa kimya, of course miezi 3. Kwanza lazima nijiulize hapa, kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Yes.
Kwa nini bosi kakaa kimya, aniulizi chochote na nini? Hii kidogo kwanza hata mimi mwenyewe itanipatia wakati mgumu sana, na bi yake itatokea hiyo, otherwise kugombana au kukutana na message bana, ofisini kwetu sihitaji kukuona tena.
Yeah.
Ya, kidogo hii inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani tuwe makini sana watu ambao tunaaminika kwa mabosi, tufanye yale ambayo tunaelekezwa kufanya. Hiyo ndo point yangu.
Yes, Ben.
Hapo unafikiri kuna mtu amekusikia vizuri DJ Badi, na kuna mtu amekusikia vizuri anaitwa Arnold Mshumbuzi.
Mashavu sana DJ Buddy.
Endelea kumwamini kijana Badi the baddest. Lakini niseme kitu kimoja.
Yes.
Mbaba, tunafundisha wanaume. Lakini sio kwamba tunafundisha kwa sababu tuko perfect. Wengine kama mimi niliamua kufundisha wanaume baada ya kuona kwamba hata mimi mwenyewe nina mapungufu mengi, nikajaribu kuyarekebisha. Kuna reverend mmoja aliniita, anaitwa Kirathe. So tukawa tunaongea naye, akaniambia kuna vitu viwili nataka nikuache navyo boss. Akaniambia, na nisha kisema kwenye hichi kipindi, akaniambia angalia ni nini weakness yako kabisa ni nini, Ni hivyo tunasema kwamba nikiwachiwa vyombo vya mziki nitaviangalia viwe visafi.
Kwamba viwe katika usalama na kwa muda mrefu.
Ehe. Weakness yangu ni chakula, weakness yangu ni wanawake, weakness yangu ni hela. Kuna mtu nampa 100,000 atafikisha 90,000 na ni labda ni kilomita 1 tu.
Yeah.
So ukiweza kukaa bio, umeshindana na vitu vya dunia like 25 or 30%. Cha pili ni what are you doing? Na ndio tunakiongea hapa. Unachokifanya una uwezo nacho, yani are you an expert? Una uweledi? Are you doing it to the best of your ability?
Kwenye hilo jambo fulani.
Ndio kwenye jambo fulani. Kama sio hicho kitu, basi sio kila kazi unaambiwa ati kila kazi ndio ati nitabariki kazi ya mikono yako. Sio kila kazi. Sio kazi ya kulipua. Sio kazi ya kuja kusema naweza hiyo kazi alafu hauijui.
Hauwezi.
Hamna, hapo unakosea.
Yeah. All in all inaitwa BabaZone. Kumbuka leo vitu ni vingi sana humu ndani mpaka 10 kamili za jioni, ambapo tunakuambia mwanaume kazini leo ni kujenga maadili, ubora pamoja na thamani kitaaluma. Baba VC Saben na DJ Badi huwa tunahusika hapa kila Jumapili kuanzia 7 kamili za mchana mpaka 10 kamili za jioni. Mashavu kwa kila mtu ambaye ametune sasa hivi 92.5 Mjini FM, na mashavu sana kwa Zanzibar kwa sababu sisi ndio tunaenjoy upepo wa bahari. Na sasa hivi Zone. Hey, hey. What a classic song kutoka kwa King of Bongo Flava anakwenda kwa jina la Prince Dully Sykes, ambapo kiukweli kabisa ngoma hii ameweza kupitisha njia na kuweza kuturudisha na kuaminisha kwamba Prince Dully Sykes nafasi yake bado ipo kwenye game ya Bongo Flava. BabaZone ndio mchongo uko mezani, ama kitu ambacho sasa hivi tunazidi kuendelea nacho dakika 18 toka ifike 8 kamili za mchana. Tunajua sasa hivi watu wengi wametoka kanisani, watu wengi wamemaliza kupiga msosi na sasa hivi wanaenjoy na kusikiliza BabaZone kupitia Mjini FM ya 92.5. Na moja kwa moja bwana, zia swala zima ambalo liko mezani inaitwa Mwanaume Kazini, ambapo tunazungumzia kiukubwa kuhusiana na kujenga maadili, ubora pamoja na thamani kitaaluma. Na moja kwa moja bwana Saben, tukiwa tunazidi kuendelea kuchambua vitu kama hivyo, tunatamani tufahamu nidhamu katika upande wa taaluma ina nafasi gani katika kujiweka kwenye mstari zaidi?
Ndio. Ukiwa na taaluma, yani hiyo ni nguzo ya kuweza kupata maendeleo yeyote, kama ni kazini au biashara.
Yes. Ndio.
Na kabla tuende kwenye break kidogo, tuliongea kwenye kulipua lipua kazi. Bila taaluma definitely utalipua kazi. Utakuwa unaomba kazi. Kuna bwana mmoja aliniambia alipewa kazi na nikampa, nilivyosema kabla tuende break kuhusu butchery, ni kwa sababu nilikuwa na mfano kichwani already. Kuna bwana mmoja rafiki yangu alipewa kazi kwa sababu alikuwa hana kazi, akapewa kazi ya butcher.
Yeah.
Lakini ni butcher hizi high end. Wanatoa quality cuts. So anatumwa na Muhindi, anaambiwa nenda ukakate chops ama top side.
Yes.
Akienda huko anasimama anaangalia nyama. Unaona?
Yeah.
So taaluma ile, when you train yourself, ukijua you have something to give ambao umesomea, iwe ni carpenter, iwe ni fundi garage, iwe ni fundi baiskeli, get that, do it well. Okay? Hapo ndio mwanzo wa kuanza kufaidika ama kunufaika na kazi au hata biashara. Hata kwenye biashara tuwe mfano kama kuuza spares. Jifundishe, ingia kwenye mitandao ama rudi shuleni ama nenda kwa garage ya rafiki yako ambao mnaweza muelewana, ukajua ni parts zipi zinahitajika hapo. Hapo unatengeneza nini? Nidhamu, unakuwa na discipline, unakosa baadaye kutokufanya kazi ya kulipua lipua ambao tunaongea hapa. Kwa hiyo mimi nasema hiyo, na unavyo deal na watu, heshimu wenzako, heshimu wateja wako, maana ukiheshimu wateja wako pia hautakuwa na udanganyifu. Umenielewa? Unavyozungumza, unavyovaa, muhimu sana. Muonekano ile wanasema kwanza, kabla kama unaenda pengine kutafuta kazi ama kama kuna mtu mnakutana for the first time, kuna ile first impression. Umenielewa? Lakini pia isibaki pale kwenye first impression.
Maana inaonekana kama pale ulifeki. Wacha iwe kama ndio desturi yako, that is your behavior, kuvaa vizuri.
Yeah.
Hiyo ni muhimu. Ni muhimu, na watu wengi wanafikiri ni kilichoko kichwani, hamna.
Na ndio umezungumzia huo mfano. Kuna jamaa yetu anaitwa Nick Play ambaye sasa hivi pia naye anatusikiliza redioni. Anasema kwamba akili ni nywele.
Ndio.
Lakini yeye siku zote huwa ananyoa kipara.
Aha.
Ana dongo kichwani, yani tunaita dongo, yani muda wote amenyoa kipara. Kwa hiyo ndio maana ulipokuwa umetoa huo mfano nikamkumbuka, na sasa hivi anasema anatupata vizuri kabisa kupitia BabaZone. Sasa tulikuwa tunaendelea hapo hapo. Hivi yawezekana nidhamu ikawa imegawanyika ama nidhamu ikawa na vipengele vyake pia?
Ndio, na zingine tushaongelea hapa. Kwanza ya wakati, unakumbuka? Kipindi nafikiri kilikuwa cha tatu tukaongea kuhusu wakati.
Yes.
Unawahi kazini, unawahi kwenye vikao, hata date utapata mwanamke kulingana na ulivyoheshimu time yake.
Yes.
Umenielewa? Nidhamu ya mavazi, unavaa kulingana na mazingira ya kazi au biashara. Si unanielewa? Ukiangalia ma MC wazuri, sitaki kuwataja, wanajulikana kwa sababu ya walivyopendeza, walivyovaa.
Yes. Ehe. Yeah, kweli. Na ma MC wanavaa bwana.
Wanavaa ndio, yani wale ndio wenyewe kwenye kuvaa.
Ma MC wanavaa bwana. Yeah.
Tusiwataje, lakini kuna kadhaa wanajijua.
Yeah, wanajiweza.
Na katika ule muonekano na kuvaa kwake anapata kazi tena kubwa kubwa tu.
True.
Unanielewa? So hiyo sio bahati mbaya. Hiyo sio ati luck, amekuja tu akapata. No, amejiandaa. Inaitwa kujiandaa. Kuna nidhamu ya lugha mbaba.
Hapo pazito.
Sasa unakuta watu unatumia lugha isiyo, yani haiendani na kazi unayoifanya, haiendani na biashara unayoifanya. Unakosa, wewe unashangaa kwa nini unakosa wateja kwenye biashara yako, hasa hizi biashara za starehe. Wewe uko pale ni mteja kama wale wengine, hakujakatazwa kuwa mteja, lakini pia tumia lugha kwa wafanyakazi ambao umewaajiri au pia kwa wateja wako ama marafiki tu mmeketi pamoja. Unajua sehemu zetu hizi zinaonekana seriousness ya sehemu ile kutokana na nini? Na viongozi wenyewe na viongozi. Ndio maana mimi nikipewa sehemu niongoze, kwanza nataka kuwa mfano kwa nao waongoza na wateja pia, kwa sababu hapo heshima inapatikana. Pia kuna nidhamu ya matarajio, yani unakuja first impression, unakuwa watu wanakutarajia yani, lakini ukishaanza kutenda vitu viwili tofauti. Yani hata sijui nisemeje.
Na hiyo aga kiukweli inawakuta watu wengi sana. Yaani kwamba siku ya kwanza watu wanavyokupokea inabidi utumie akili sana kuweza kuhandle hilo eneo ambalo umepokelewa.
Wengi sana. Ndio.
Inabidi utulize sana akili kwa sababu watu wengi wanapokelewa kwa ukubwa, alafu mwishoni inakuwa ni aibu.
Aibu.
Yes.
Unakuja kwenye presentation ama pitching, una pitch something that is iko hapa juu. Lakini ukija kuperform labda una lack of discipline kidogo tu, labda wewe ni mlevi, tena mlevi wa kujificha. Yeah, lazima ikupunguze, wewe mwenyewe unajua.
Hivi mimi swali langu, kukata tamaa na yenyewe ni kukosa nidhamu. Labda kukata tamaa.
Nafikiri kukata tamaa.
Yawezekana labda kukata tamaa ni moja ni sehemu ya kukosa nidhamu.
Mimi ni kukosa pila moja ya wanaume ambao ni strength. Ni kama kukosa msimamo. Ina maana ukikata tamaa, yes, kukata tamaa kupo. But wazungu wanasema you should never be a quitter. Na kukata tamaa mimi si advocate sana kwenye wanaume.
Yeah.
Si advocate sana kwa sababu that is quitting. But if you have to quit, quit while you're still top. Kama lazima ukate tamaa. Sisemi ukate tamaa. Mimi nafikiri waachie wengine kama labda umefika kiwango ambao unasema sasa hapa I'm not useful anymore. Unajua watu wengi na mimi natoa mfano na naomba huu mfano utumike. Kama wewe ni manager sehemu, kama wewe ni kiongozi sehemu umeaminiwa na biashara ya mtu, iwe sehemu yoyote, naomba jaribu kutengeneza watu wengine ambao wanaweza akachukua hayo majukumu ukiondoka pale.
Yes.
Nidhamu nzuri sana ile.
Na hiyo pia ni uaminifu
Ambayo kwetu sisi tunaona kama unafaidisha hiyo ofisi ama unamtengenezea mtu kitu ambacho labda baadaye atakuja kuwa threat kwako. Ndio maana watu wengi kibongobongo wanaogopa kuwa train wenzao kwenye jambo fulani ambalo wanalifahamu.
Ama wewe mwenyewe umekosa ambition, umekosa mtazamo. Kwa sababu gani? Wewe nani amekuambia utakuwa manager wa pale miaka yote? Sina wewe uwe na ambition labda ya kuongoza,
Yes, kwamba baada ya muda fulani nategemea nitafika level fulani.
Na kitu kimoja umesema Mbaba, ni kusupport.
Yeah.
Pia niongeze kwamba watu wengi wana raha ya kwamba nimetoka sehemu ikafa. Sasa mimi huuliza mtu, wewe unaenda kwenye CV ukasema nilikuwa nafanya sehemu fulani na hiyo sehemu haipo tena, utajielezeaje?
Ni kama unapoteza muda, lakini pia hapo hapo unajichafulia CV yako.
Unapoteza muda. Exactly.
Yeah, mimi naiona katika engo hiyo.
Exactly.
Yeah.
Ndio hivyo ilivyo.
Na tukiwa tunaendelea sasa hapo hapo kwenye maofisi, unajua kuna changamoto nyingi ambazo yawezekana zipo kwenye biashara pamoja na sehemu zingine, ambapo watu wengine wanasema yawezekana hiyo ndio njia sahihi, kwamba ishu kama uchawa na kujipetipeti kwa bosi imeonekana ni jambo kubwa kwenye maofisi mengi, na watu wengi wanapata nafasi na kuaminika kupitia hiyo mbinu. Kujenga jina zuri kazini inasaidia vipi kuweza kutengeneza chapa ama umuhimu wako katika ofisi?
Unajua, kwanza ukumbuke wewe ni walking brand.
We ni brand inayotembea.
Chapa hai wanasema Kiswahili sanifu. Katika dunia ya kisasa kila mtu ni brand. Whatever you're doing, take it as a brand. Mbaba.
Yes.
Hapa mimi najua mimi nikijua kabla sijaona mtu anaitwa VC, voice character, mimi nilikuwa najua brand yako ambayo imekita kwenye voice over.
Yes.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Na hauwezi ukakosea sauti yako nidhamu.
Kweli.
Si ni kweli?
Ni kweli kabisa.
That is what is bringing you resources za kufanya mambo. Angalia mtu kama Ronaldo playing football high level kwa umri gani? 41 ama 40?
40.
Lakini kwa sababu gani? He works hard. He's a working brand. Na kwenye hiyo brand yake anaweza kuwa analipwa hela nzuri na timu yake ya mpira, lakini hela nyingine zaidi kwa sababu ya ile brand ambao yupo. For instance, also tuongee kuhusu influencers. Brand nyingi zinataka kujikita na watu ambao na wanaume wasikilize vizuri. Brand, kama wewe unataka kuwa influencer, usikae tu pale influencer alafu unajisahau. Mara siku nyingine umepost video ambayo haiendani na maadili.
Yes.
Pengine uko kwenye mtandao na mtandao wako ndio brand inatafuta iwe uinfluence product yao.
Yani mtandao ndio billboard kwako.
Ndio billboard kwako. So lazima pia hiyo billboard iwe na nidhamu. Unanielewa? Lazima upost vitu ambavyo
Uangalie ni kitu gani ambacho kinatakiwa kipostiwe kulingana na wakati fulani.
Yeah, alafu ukumbuke pia kuna mambo ya kujenga jina. Ndio. Integrity na inaitwa kwa Kiingereza, ambao ni unategemewa. Na hii niseme kwa wanaume, sio kazini tu, hata kwa watoto wako nyumbani. Naogopa mbaba, mimi huogopa kuambia watoto wangu kitu nisikifanye. Nakiogopa hicho kitu.
Katika kitu ambacho hata mimi kiukweli watu wengi wanaweza wanielewe vibaya, lakini naogopa sana kutoa ahadi nyingi kwa watoto wangu. Huwa ni mara nyingi bora ni wa surprise kuliko bwana hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu nishajaribu kipindi fulani na nikajikuta yale matarajio mara nyingi yanafikia hatua hayafikii malengo.
Ndio.
Kwa unajikuta ratiba ambazo kwa umewaahidi na nini unakuta unazifix ama zingine unaziswitch off kabisa. Kwa hiyo unajikuta unatengeneza tena ugomvi na watoto. Kwa hiyo nilichoamua ni bora niwe najua kabisa hapa nafanya surprise.
Ndio. Wa surprise. Sawa sawa. Na hicho kitu ukiona mtu ambaye anaenda kudanganya watoto wake kitu ambacho hakiwezi, ni insecurity. Na hiyo insecurity umeiongea hapa pia kwenye kazi. Ukiwa na insecurity ndio utajikuta wewe ni chawa. Hauna uwezo, unajua wewe haujui chochote. Kwa hivyo wewe ni mdomo na macha ambao hawajui vyovyote.
Unakuwa
Hakuna mtu anajua kuongea kama wale. Na vispika.
vispika.
Yaani wanakuwa wanajua hapa ili ni Nikule leo jioni, nipeleke maneno, nipeleke mada ambayo haipo.
Mm. Yes. Mm.
Aidha niende vijiweni ama mambo kama hayo.
Na hapa tumezungumzia brands, ambapo ili brand isimame huwa mara nyingi kuna njia zake, na kiukweli hii ni kama favor ambayo tunaitoa kwa mababa wote, na tunatamani tufahamu sasa mambo ya kujenga jina, ambalo mimi naweza nikasema kujenga jina ni kama kutengeneza brand.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo itakuwa ni rahisi sana. Naamini brand inatengenezwa, kuna njia zake za kuweza kuitengeneza.
Sahihi.
Kwa faida ya BabaZone na mababa wote wanaosikiliza sasa hivi, mambo gani ya msingi yanayosaidia kuweza kujenga jina?
Na naomba mababa wawe wana kalamu na karatasi. Tulisema hiki ni kipindi, lakini ni nini?
Take a pen and a paper.
Ni darasa.
Ni darasa.
Na nayo naenda kuyasema hapa machache tu, ni yanafanyika, yani ni ya kawaida. Ina maana ni wewe tu. Kama huwa mtu wa kutegemewa, ukiahidi timiza.
Ni kweli?
Aha. Ya pili, kuwa mwenye msimamo, usibadilike kulingana na upepo wa watu.
Safi.
Ambapo nasikia? Yani kuwa na msimamo, usibadilike kulingana na upepo, mara huko huku mara huko kule, unafanya maamuzi kulingana na.
Kweli.
Kuwa mwenye utu, usiwe mkali au jeuri hata ukiwa na madaraka. Hiki kitu kimekosti watu wengi, yanalevya watu.
Watu wengi na walevya, madaraka yanalevya watu. Yaani unakuta mtu alikuwa a very humble guy ndani ya miezi 6, ila kuanzia mwezi wa 7 trouble.
Trouble.
Yeah.
Sijui kwa kinaingia hicho kitu. So lead, lead, don't rule. Ongoza, usitawale.
Ongoza usitawale.
Ila usitawale. Rule, lead but don't rule.
Kuongoza ni ikoje na kutawala inaweza ikoje?
Kwa mfano mfupi, rais wa nchi anaongoza nchi, ila king ama mfalme anatawala.
Na wakacha.
Umeelewa?
Nimekuelewa vizuri.
So ruling ndio maana unakuta sehemu nyingi ambazo zinaongozwa na rais ni democracy, maana unachaguliwa na watu kuwaongoza.
Kuongoza.
Lakini rule, familia unatoka kwenye familia, baba anamwachia mtoto, mnatawala watu. Hao ni watawala.
Na yes, na tukiwa tunaendelea hapo hapo, tumezungumzia masuala mazima ya jina, umbea na tabia nyinginezo kama vile tabia za kujipendekeza, kutotimiza wajibu na dharau kazini zimekuwa ama imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye ofisi za sasa hivi. Mpaka kuna ofisi nyingine mimi kwa experience ya nyuma ambayo mimi nilifanya, mpaka unasikia owner wa kampuni anasema yani bora kuna position fulani ni waweke wazee. Anaongea hivyo kwa sababu anaona vijana tayari ni pasua kichwa.
Pasua kichwa. Lakini kabla niingie kwenye hiyo, uliniuliza swali ambao mambo ya kujenga jina, nikakutajia kutegemewa, nikakutajia msimamo, uwe mwenye utu.
Tulikuwa
Kuna mwisho sijamalizia ambao ni uwe mwandishi mzuri wa matokeo yako. Ina maana wewe wacha kazi yako iongee kwa niaba yako.
Yes.
Hakuna kitu kizuri kuwa unawacha legacy sehemu, na legacy pia tusisitize kwamba sio wakati upo tu, hata ukitoka.
Hata ukitoka legacy inabidi iwepo na iendelee.
Ehe, sasa haya. Jina mbaya umesema sasa linajengwa na hili umbea. Alafu
Bwana wambea watu wabaya sana.
siku hizi neno ukitembea tu utaambiwa siku hizi wambea wakubwa ni wanaume.
Yeah, I can confirm that.
Zamani
Yani wambea wa kiume ni wachache ila wako bora. Yani wana ubora wa hali ya juu kwa sababu wanaujua umbea wa kiume, alafu ukipiga collab na umbea wa kike unakuwa ni mbea Pro Max.
wamebobea. Wamebobea taaluma. Pro Max.
Muongo muongo.
Yeah. Ndio maana unakuta sehemu ambayo ina vijiwe ama kapabu ambako kanaendekeza mazingira mnakaa kwa tugrupu, kako popular sana. Na nilishaona kapabu fulani kalikuwa na style hiyo Mwanza. Nikaona tu, lakini kakapoteza wale wateja wazuri ambao wanajua mimi naenda pale kupiga sherehe yangu niende nyumbani. Wakapoteza kwa sababu gani? Ako group kalikuwa kanakaa sehemu ya kuingilia pale.
Mlangoni. So jamaa kaniita nimsaidie kufanya consultancy. So nikaa nauliza wateja wake wa zamani, kale kasehemu kana umbea mkubwa. Yaani ukishuka kwenye gari kabla hujaingia mlangoni, yani washa kudiscuss kila kitu mpaka umevaa boxer ya namna gani.
Ndio maana tunakaogopa. Wana kama kakijiwe nimekakumbuka.
Unakumbuka, unakajua. Sikutaka kukataja lakini
Alafu unakutana ni vijiwe kama hivi, yani kuna mfalme wao, wanamjua kabisa huyu ni kiboko wa kupiga maneno.
kabisa. Na ananunua pombe yule, kwa yule huwa anunui. Yule ni bingwa, yani unaitwa hata uko wapi na wanajua una kitu mfukoni.
Yani mpaka sometime waga nakaa najiuliza, kwa sababu tupo kwenye BabaZone. Nahitaji leo nipate msaada. Hivi inakuwaje mtoto wa kiume ama baba unakuwa mbea? Ama kuna umbea mzuri?
Unajua lazima ulete value, eh? Unaangalia kwenye meza umbea mzuri labda ni umbea ambao ni wa intelligence ya serikali, intel ya kampuni, labda kuna kitu unaleta ambacho sio cha uongo.
Sio
Umenielewa? Una utafiti, una uelewa nao. Hata hapa tunakuwa tunapiga ni kama umbea tunapiga, lakini tunaongea kitu ambacho tunakifanyia research. Wanaume wengi wajue na wanawake wanaotusikiliza wajue. Sisi hatujaja tu kuongea. Ni vitu ambavyo kwanza tumepitia na pili tumefanya research, tumepiga research.
Tumepitia, tuko darasani, tuna makaratasi jamani. Hapa naona kwenye kamera wanatupata.
Ndio.
Nondo zipo nyingi, kwa hiyo hatu freestyle.
Ndio. Yes. So hapo ukiona mtu ambaye labda akihitajika kwenye kijiwe kwa sababu ya maneno, hana hela kwanza na ni entertainment, alafu labda hawa nao wana enjoy kwake kwa sababu naye anakuja ana come up na nini, ana come up na kitu ambao kinakidhi zile insecurities zake. Oh, unasikia mbaba yuko hivi na hivi siku hizi.
Yule bwana.
Wewe si ndio unanunua pombe, sema kumbe yuko hivyo. Wewe hapo unabeba kitu kinakukidhi hapo, unasikia kumbe kuna mtu anafanya worse than me, kuna mtu yuko nyuma yangu.
Mambo gani haya?
Unaona tabia za kujipenda. Nimesema umbea ambao ni jina mbaya linajengwa na umbea. Wewe ambao unaenda kutoa huo umbea, kuna siku itakukuta tu na watakuacha wote pap,
Afu utabaki stranded.
ubaki stranded. Ehe, una tabia ya kujipendekeza.
All in.
Yaani unajipendekeza, ndio hao machawa sasa tunasema. Okay? Una kutotimiza wajibu na unadharau kazini, ndio hapo umesema mtu anapewa kazi mamlaka.
Yes. Yani
Ya ukikaa siku mbili tatu miezi.
fanya hiki, mtu anajivuta, yani kama ameshaizoea kazi. Na of course moja kati ya ugonjwa ambao twende mbele turudi nyuma tuko nao sana sisi rangi nyeusi ni kuchukulia poa. Yani kwamba jambo fulani shalimudu ndo linafanyika lifanyike kila siku hivyo, kwamba hakuna room ya mtu kujifunza ili kesho awe mtu bora.
Kuchukulia poa. Ndio.
Anafanya kitu kile kile kwa sababu anaamini amesha catch audience fulani. Yeah.
Kabisa, yani kabisa lazima mtu ajifundishe.
All in all, inaitwa BabaZone, dakika 39 toka ifike 8 kamili za mchana mpaka 10 kamili za jioni. Tuko hapa kuweza kupeana nondo nzuri kabisa na darasa la bure kabisa kupitia mababa wote ambao wametuni sasa hivi Mjini FM. Mwanaume Kazini ndio mada ambayo tuko nayo mezani, ambayo tunakwambia siku zote mwanaume kazini ni kujenga maadili, ubora pamoja na thamani ya kitaaluma. Kwa hiyo kama wewe umetuni sasa hivi, huo ndio mchongo kwa mezani. Tunakula good music. Baada ya hapo we will be back kuweza kujua sekta ama section nyingine Bwana Saben ameweza kutuambia nini, ila tunakwambia tu kitu kitachofuata ni kuwa mfano wa kuigwa na kuwa kiongozi bora, kuwa kiongozi bila cheo. Hiyo unaweza ukawa unaionaje? Na pia tutaweza kujaribu kuweza kuulizana maswali mawili matatu kuhusiana na mjadala wetu ambao tuko nao mezani siku ya leo. Enjoy good music. Baada ya hapo tutarudi. Mixing za kibaba ndani ya BabaZone. BabaZone. Dundo la Baba. Uliza kiatu. Wimbo unakwenda kwa jina la Mkono Mmoja, imetufikisha dakika fulani hivi za kibabe zaidi kupitia BabaZone, dakika ya 4 toka ifike 9, na tunazidi kuendelea na mipango mizima ya kuweza kutengeneza mababa walio bora kupitia 92.5 Mjini FM. Baba VC alongside Saben, alongside pia DJ Badi, tunazidi kudondoshea nondo zote mwanzo mwisho. Kuna point ambazo tuliweza kupeana. Sema najisikia juu sana leo. Leo najisikia juu sana kiukweli.
Juu sana, niko hai, niko hai, niko hai. Yes. Okay, hapo we good. Ben, tukizidi kuendelea na mada yetu ya leo, natamani sasa tuweze kufahamu jinsi gani ya kuweza kuwa mfano wa kuigwa especially katika ofisi, lakini pia katika kazi zetu hizi ambazo tunazifanya kila siku katika biashara na maanisha.
Mfano bora wa mwanaume kazini si lazima awe na cheo kikubwa.
Yes.
Yaani wengine huongoza tu kwa vitendo vyao, pengine ni mtu ambaye yuko cheo cha chini tu, lakini anawatia moyo wengine, yani wanaweka viwango vya juu kwa kila kitu anachokifanya. Na nishaona hiyo na inafanikiwa, yani mpaka saa zingine mimi huwa namwambia mtu, namuita namwambia, yani Mungu akubariki sana kwa kitu ambacho unachokifanya. Au unaangalia huyu mtu unaona lazima atafika mbali kwa kile anachokifanya kwa sababu ya bidii. Kumbuka tuliongea kuhusu kuangalia vitu vidogo vidogo.
Yeah.
Unaangalia unaona mtu kwa kweli huyu anaigwa kwa mifano yake, unatamani. Kuna swali changamoto ambao nilitaka uulize hapo awali kabla tufunge. Ukiandika jina lako kwenye Google itatokea nini? Ni mtu ambaye wengine wakisoma wataona huyu ama huyu ni El Chapo.
Huyu mtu tumfate. Yaani kwamba kuna vitu vikiwekwa kwenye mtandao mpaka wewe mwenyewe mtu unashangaa kutokana na zile history ambazo zipo kwenye mtandao
Ehe. Ehe, sasa misingi ya kuwa mfano, yani kuwa mfano kwa watu ni vitu kama tulivyoongelea, tumeviongelea hapa, na kuwajibika.
ambao ndio misingi sasa hivi.
Ni misingi ya kwamba wewe unaigwa, una mifano ya kuigwa, na cha kwanza ni unawajibika. Na unapokosea, nafikiri kuna kitu kimoja ambacho Afrika tuko na difficulty nacho sana, kama kuomba msamaha. Hapo ni mimi nimemess.
Kiukweli.
Actually nafikiri mimi nisiongee sana, Waingereza wanasema don't blow your own trumpet. Lakini mimi kama kuna kitu ambacho napenda kurudi ni kujifikiria, hivi nilifanya maamuzi vizuri, maamuzi hayo ni sahihi, na kama sio mbaba, wanaonijua wanajua, nitarudi nikuambie hapo nafikiri nilikosea, hebu tuiendeshe kwa njia hii. Na wakati mwingine hata umesimamisha mtu kazi kabisa, ukamuita tena ukamwambia hapa nafikiri ngoja nifanye taratibu zingine, ama ngoja tuitazame kinamna hii.
Yeah.
Kubali, alafu uombe msamaha. Very simple thing.
Na kiukweli kabisa hata mimi naomba niseme niwe shuhuda wa hili kwamba hata mimi moja kati ya kitu ambacho huwa nakitumia sana ni kujaribu kujimonita na kuweza kugundua kwamba kama kuna jambo fulani sijalifanya kiufasaha, basi nakuwa mwepesi sana kuweza kuomba msamaha. Na ndio kitu ambacho kiukweli kinanisaidia kwa watu wengi, kwa sababu mtu akishavali kwamba nimekukosea, lakini baada ya kunikosea nimegundua shida ilipo, na kuja na kuambia bwana, kumradhi, kitu hiki na hivi na hivi na hivi, twende hivi.
Vizuri sana. Ndio.
Inanisaidia sana kiukweli hata mimi katika maisha yangu ambapo huwa nakuazana na watu, kwa sababu kukuazana kupo, lakini unakupokea vipi?
Kupo. Sahihi. Very good value.
Yes.
Naomba uendelee kukifanya hicho, kwa sababu unaporudi kwa mtu kumwambia nilikosea, nisamehe, regardless ilikuwa kikazi, ilikuwa kimahusiano, ilikuwa kirafiki, inakutengenezea strength, haikupunguzii chochote.
Lakini watu wengine wanaona kama hiyo ni weakness.
Ni ego,
Yani watu wanaona kama weakness fulani.
ni ile tunasema mtu anaona kama ameinja ego yake, yani ameinja ile hisia zake zinakuwa injured. Lakini it only makes you strong. Inakufanya uwe stronger kwa sababu gani? Huyo mtu kwanza amekuheshimu.
Kweli.
Huyo mtu anaweza kukusaidia in future. Labda ni mtu ambaye ataangalia, nilikosea hapa, naomba. Huyu mtu alirudi akaomba msamaha. Na yani dunia ni duara.
Tuendelee na misingi pia.
What? Ehe. Okay, ya pili, unajali wengine. Unatoa msaada bila kuwa na kiburi. Na katika kutoa msaada, ukumbuke ukitoa msaada, wacha niingize kidini kidogo hapa, itengeneze wanaume. Toa msaada kwa furaha.
Hakuna kitu kibaya kama kufanya kazi ama kutoa msaada kwa kunungunika. Yaani umeombwa na mtu kitu, heri umwambie sina, sikupi.
Yeah.
Lakini ukianza kusema ah, huyu naye ni kero, yani juzi nilimpa hii, hapo wewe unajitengenezea mazingira ya dhambi.
Na kwa mfano hata mimi nikiwa katika mizunguko yangu, huwa siwezi kujipangia tu kwamba nikikutana na mtu ambaye anaomba msaada nitamsaidia, huwa sina hiyo. Lakini mara nyingi nawasaidia huwa inatoka tu moyoni kwamba naweza nikaa napita sehemu nikakutana naye tu pap,
Ndio. Ndio.
najikuta tu mimi mwenyewe nimeingia mfukoni, bwana, hii hapa ya chai. Na waga inatokea yani kwa watu wengi ambao nakutana nao wapo katika haso za kazi. Kiukweli mimi nasaidia yule mtu ambaye unamuona kabisa anapambania jambo fulani na inatoka moyoni.
Na inatoka moyoni, hujashurutishwa.
Ni yani kiukweli huwa ni mtu wa kujaji sana, yani kwamba okay fine, umekutana na mtu kweli ana ulemavu fulani, lakini huyo mtu ana opportunity ya kufanya biashara nyingine. Na mimi kiukweli natamani wiki ijayo tutaenda Mwenge Beni, pale kuna kijana ambaye yeye ni mlemavu lakini ni msanii, anaimba, na out of kuimba yeye mwenyewe ni anamfanya biashara, ana kibanda cha kunyoa, sio kibanda, frame ya kunyoa watu ambao ni wazima kabisa, na ameajiri kijana ambaye ni mzima kabisa
Ndio. Okay. Aha. Pengine hapa tumlete studio.
na ni baba.
Ah.
Yes. Tutafanya jambo wiki ijayo, tuwe naye Jumapili.
Anakidhi kila kitu. Sawa.
Kuna historia nzuri sana anayo ya maisha yake, anaweza kutuambia jinsi gani aliweza kupata ulemavu, na pia ni moja kati ya vijana ambao wamefanikiwa zaidi kuweza kutuma messages nyingi kupitia muziki wake.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye alikuwa ananifuatilia redioni tu hivi hivi.
Aha. Okay.
So katika pita pita siku moja akapata namba yangu, akanipigia, bwana, mimi ni msanii naimba, lakini the way anavyoongea ni anaongea maneno kwa uzito kidogo, yani hayuko sawa kwenye kuongea.
Ndio. Ah, okay.
Kwa hiyo anaongea kwa tabu, lakini unamuelewa na message yake kaitoa.
Tumlete.
Kwa hiyo nadhani tutapata experience mpya kwa upande wake hiyo wiki ijayo siku ya Jumapili. Kwa hiyo tumeridhia Saben tuwe naye.
Yeah. Kabla niingie kwenye msingi wa pili, kuna story umesema hapo ya kusaidia mtu katika ile kujitolea, yani umejudge wewe mwenyewe ukatoa. Nitoe tu story moja ambayo nilipatana nayo mimi kama miaka 2 hivi. Kuna mji mmoja unaitwa Nakuru ambao una milima.
Kenya.
Ukipanda, yani katika kutembea kwako kama kuendesha gari, aidha unapanda ama unashuka. Ndivyo ulivyo huo mji. So nikawa natembea, napenda kutembea sana. So nilikuwa natembea kama kilomita nyingi, alafu nikakutana na bwana mmoja alikuwa kwenye wheelchair, kilema. Alikuwa, nafikiri ilikuwa ni kwenye saa 11 hivi jioni. Na alikuwa haendi, yani haendi kabisa. Maana ile wheelchair ilikuwa na tatizo na tairi, magurudumu.
Magurudumu.
Anasukuma hivi, anaenda hivi. Nikamuuliza, "Hey bro, nikusaidie?" Akaniambia, "Eh, nisaidie." Mbaba, sijaipata wakati mgumu kama huo. Nilisukuma ile wheelchair 1 hour ya kupanda mlima.
Balaa.
Najaribu njia zote, nasukuma kwa nikasema, hai, sichoki. Nitafanya nitatimiza na nilisukuma ile gurudumu, nilipofika kwenye mteremko na nikamwambia hapa sasa jiendeshe.
Ambacho uliamua kukifanya.
Na nikaona kweli ameridhika na tukasalimiana. Alikuwa amebeba kiboksi chake hapa kwenye mapaja yake, maana ni muuza peremende, pipi.
Pipi, yeah.
Nilipofika nyumbani hapo nimetoka jasho. Watoto wangu wananiuliza, "Dad, were you running?" Nikamwambia, "No. This is what I did." So tukaambiana nyumbani, pale nyumbani, kila siku, kila siku ukiamka, angalia ni nini utarudi umefanyia mtu yeyote, awe ni stranger nyumbani, angalia ni nini utarudi umesema nimemfanyia mtu kitu kizuri, positive.
Na hii pia inaweza ikawa challenge kwetu kwamba we msikilizaji wa 92.5 Mjini FM ni kwamba unapoamka asubuhi, hii ni message kutoka BabaZone tunatuma kwamba utapoamka asubuhi, make sure una make a promise ambayo unaitimiza kwamba unamsaidia mtu mwingine, si kifedha, kwa sababu watu wengine wanasema msaada ni kifedha.
Ndio.
No, kumjulia hali, yani fanya kitu kwa mtu yoyote kila siku ya Mungu.
Yes. Hata mimi nitakuchekesha tukiongea pale, binti yangu akaniambia, "Dad, there's one good thing you can do before you come.
Anajua napenda mahindi kuchoma. Na kuna mtu hapo kwenye kona fulani anauza mahindi, lakini mimi na bargain. Nilikuwa na bargain. Akaniambia kitu kimoja ambacho baba uache kufanya. Yule akikwambia bei yake, nunua kwa bei ile ile ambaye amekuambia yule muuza mahindi. Acha kubargain.
Acha kubargain, yeah.
Mahindi ya 500 na bargain nataka 200. So sio kitu kizuri, sio tu eti kwamba umfanyie mtu, ni amekuambia hiki kitu nakinunua bei fulani. Mwangalie, wacha kumwambia chukua buku mbili, chukua buku jero, nunua kama alivyokuambia. Siseme usibargain kwa mambo, kuna mambo ya kubargain of course, lakini hasa hao ambao wana vibanda, anauza mahindi pale, labda ananyoa kwenye kibanda fulani, ama ana nguo anajaribu don't bargain. Hicho ni kitu kingine kizuri ambacho unaweza ukafanyia mtu. Tuingie kwenye msingi wa pili.
Twende.
Kujali, tumesema wa pili ni kujali wengine.
Ni kujali wengine, tunaenda kwenye msingi wa tatu.
Msingi ni kupambana bila visingizio. Unaonyesha kwa mafanikio sio lazima uwe na kila kitu, ni kuhusu juhudi na msimamo. Umeelewa eh?
Nimeelewa vizuri.
Unaonyesha kwa kuwa mafanikio si lazima uwe na kila kitu. Yaani mchagua jembe
si mkulima.
Umeelewa? Yaani kuna watu kwanza kazini, na niseme tena Watanzania, tena wanaume, usingojee, wanasema wenzetu wanasema faster is better than perfect. Is better than perfect.
Faster is better than perfect.
Ukiambiwa kuna dili ambayo unaijua, pitch hapo kwa hapo. Usingojee kuandika proposal mpaka ikae nini, sijui umeenda ikadesigniwa. No, pitch it.
Nenda.
Na tajiri namba 1 Uingereza, nafikiri ni wa pili baada ya yule mmoja aliyenunua Manchester. Wa pili nafikiri anaitwa Richard Branson, mwenye Virgin Atlantic, Virgin Money, Virgin what. Anakuambia if somebody gives you something to do and you don't know how to do it, get in there and learn how to do it. Yaani mtu akikupa kitu ambacho ukijui, ingia pale, kubali, alafu ingie pale ujifundishe kukifanya. Kuna tofauti na kuingia kulipua.
Alafu unajua kuna watu wengine hataki kubadilika.
Na wapo.
Na wapo. Yaani mtu unakuta umempa principle nzuri kabisa ya kusolve jambo fulani. Lakini ni watu ambao wamekubali kutokuwa na mabadiliko. Unafahamu kuna ile kwamba mimi nimekubali kutokuwa na mabadiliko.
Na saa zingine watu kama hao ni hiyo ego, wanaangalia kwamba nikionyeshwa kitu nikifanya kwa njia ambayo nimeambiwa na mtu mwingine, nitaonekana nimefanya nini? Nime injure my ego. Yaani anaonekana yeye ni yeye tu. Very dangerous. Na tena huyo mtu anajua kila kitu. Mkiongea ya ndege anajua. Ya SGR anajua. Ya Ferrari, yani huyo mtu very dangerous people. Ogopa watu kama hao. So
Mimi najua kuna jamaa yetu anaitwa Mpishi hapo. Anajua kabisa kuna baadhi ya watu wa hivyo tunao. Kila engo yupo na anachangia na mifano ipo.
Yupo, ina maana huyo mtu kwenye uwanja wa mpira anacheza kila sehemu.
Ipo. Yaani ni kilaza huyo. Kila sehemu yupo, hapana kwa kweli.
Haiwezekani.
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 Tunategemeana, hata vidole havilingani, tunasema hivyo kwa nini yangu.
Mkuu wa mifano wa kuigwa, misingi ipo.
Ipo.
Bado msingi mmoja ambao nimeuona hapa. Hii na yenyewe itabidi tuje tuizungumze kiundani.
Umeiona eh?
Yo, ichape hiyo ya nne.
Uchangie kwenye suluhisho usio lawama.
Asante. Changia
kwa suluhisho sio lawama.
yani Kuchangia suluhisho sio lawama.
Usianze kulaumu, sijui niliwaambia.
Kuna watu hii dunia. Yaani yeye yuko bora katika kutafuta sababu ya kujisafisha.
Ndio.
Hata kama amekosea.
Ndio.
Ama muda wote yeye ana hunt, ama anakuwa ameweka akilini kwamba kitu fulani kikitokea, lawama nitampa fulani. Yaani kuna watu wamezaliwa kwa ajili ya kutoa lawama.
Na wengine
alafu sio watendaji. Unajua watu wa lawama sio watendaji kwa asilimia kubwa.
Sio watendaji. Sio watendaji.
Yeah.
Wengine wako hivi, unamkuta anajua kitu kinaenda wrong. Hii nimeiona kwenye ma DJs. Anajua wateja wameshaanza kumlalamikia yule DJ. Ako wapi mtumbadi?
DJ bado itabidi kweli ma DJ.
Yaani unakuta huyu anaona kitu kinaenda wrong. Mimi nishaona sehemu.
Ambao watu wameingia guest DJ wakafuta, wakaformat hard disk yake. Wakati alikuwa alivyopanda pale anaona blank, unaona eh? Sasa lawama zinaingia pale, tulikuambia huyu hawezi, huyu sijui ni.
Ni roho mbaya.
Watu kama huwa hawajui kazi. Kwa sababu mbaba, wewe kama unajiamini kwa kitu ambacho unakifanya, uko na you're an expert in media and mass communications, ndio?
Ni roho mbaya. Yes.
Sasa you have a position. Utaogopa nini mpaka uanze kungojea vitu viende wrong? Utaogopa nini?
Mimi alafu katika kitu ambacho aga mimi siogopi, nikiwa najiona nipo ama nipo kwenye sehemu ambayo na haki ama najiaminisha kwenye jambo fulani, alafu nikaona mtu analikosea, huwa sikwambii kwenye public.
Utapoteza nini ukisema hapana, hapa tuende hivi?
Huwa mara nyingi napenda kukuita pembeni, tutaongea, tutaongea, tutaongea.
Ndio.
Usipolifanyia kazi, kawaida yangu mimi hutoniona tena na kuongelesha hilo jambo, na nyamaza tunakuangalia.
Ndio.
Yeah. Yani huo ndo aga mfumo wangu mimi.
Badi, the baddest amesikia.
Ma DJ wanaochomoleana nyaya.
Bana, yani sijui ni semeje katika upande wa ma DJ, lakini ma DJ tuna changamoto kubwa sana. Na of course ni kwamba tunashindwa kuendelea kwa sababu kama alivyotoka kusema Saben, wengi tunakuwa na roho mbaya. Hususani za kwa nini.
Roho za kwa nini?
Mi leo nitawazungumzia wale ma DJ ambao ni official DJ. Nikiwa namaanisha wale ambao wameajiriwa kwenye viwanja husika.
Kwenye viwanja fulani.
Official na resident.
Yeah, wale kidogo ndo wana changamoto kubwa sana kwa sababu sisi kwa mfano kama mimi DJ Badi nafanya guest DJ.
Residence DJ.
Unapoenda sehemu fulani labda umeitwa kwenda kupiga, utakutana na hizo changamoto. Meneja akakuunganisha vizuri na wale walioko pale wahusika ma DJ na nini, lakini bi yake kuna vituko unaweza ukafanyiwa, mara hiyo waya imechomolewa, mara hivi, yani hawakupi ushirikiano ambao umenielewa. Lakini pia kuna changamoto moja, ma DJ inabidi wajue, DJ anapokuja mgeni kwenye kiwanja chako inatakiwa upate muda wa kukaa ukamsikiliza. Of course kuna kitu unaweza ukageni kutoka kwake.
Obviously ndio maana ameitwa na wewe uko pale kama resident.
Yeah. Lakini sasa hawa home DJ mgeni anapofika, yani yeye anataka tena kumuonesha yani guest DJ kwamba mimi naweza, yani kama mashindano. Sasa ile kidogo inakuwa inaenda tofauti. Alafu pengine anaweza akamzungukia meneja, bana huyu umemleta ajui bana. Yani hivyo ndo tunaingia pale kwenye yes.
Sasa hiyo ndio tunaongea kuhusu lawama. Umesikia mbaba?
Yeah.
Sasa hiyo lawama inakujia hapo. Hawa wanataka watengeneze mazingira. Okay, fine, kuna kitu ambacho kinaweza kienda wrong fairly, lakini kuna kitu kinaweza kikatengenezwa ili kutafuta lawama. Sasa wewe unakuwa instead of being part of the solution, unakuwa part of the problem.
Unakuwa sehemu ya tatizo.
Ndio.
Okay, tukiwa tunaendelea bwana, mimi natamani tuulizane tu swali la kichokozi Saben kwamba sisi wafanyakazi bwana tuna haso kila siku na kuna watu tunakutana nao kila siku. Sasa tukijaribu kuulizana sasa in deep down kwa sauti ya chini kabisa kwamba je, wafanyakazi au wenzako kazini, sawa, wangependa watoto wao wawe kama wewe wakikua? Unajua kuna mtu yaani kuna watu duniani wapo sio mifano ya kuigwa. Hivyo unajua kuna mtu yupo duniani hawezi kuwa mfano wa kuigwa. Yaani
Hata siku moja. Yaani ni chaos. Chaotic. Unakuta individual moja yani ni ballistic mwanzo mwisho.
Mimi bwana kuna jamaa yangu mmoja, of course ni mteja. Ni mteja mzuri sana. Lakini inafikia hatua mpaka mnatamani aondoke. Kutokana na anaweza kakaa akaa anapata kinywaji. Katulia kabisa. Piga bia ya kwanza, piga bia ya pili. Alafu anashtuka ghafla, anapiga yowe. Alafu anatulia pap. Anaendelea kunywa bia. Sasa kuna kipindi akizidisha pombe, zile fujo zinazidi. Sasa mtu wa vile tunatamani asije kwa sababu ya kelele zake, ila pia tunatamani awepo kwa sababu ya uteja wake.
Da, changamoto.
Ehe. Sasa mtu kama yule kwangu mimi hawezi kuwa mfano wa kuigwa.
Hawezi.
Kwa sababu hatabiriki.
Hawezi hata
Hatabiriki kwa sababu kuna muda utashangiliwa, kuna muda ataonekana mwehu.
In fact unaongea ni kama condition moja inaitwa bipolar hiyo, ambayo kwa kweli labda yake inaletwa na pombe. Okay, kuna ile kawaida, huyu ni mgonjwa ambao
Hivi yani bwana, mimi natamani sana, unajua hii bipolar tunasingiziana sana. Yani especially kwenye mahusiano sasa hivi. Ukizingua tu mwenzako anakuita bipolar wewe.
Huyu nilikuambia na hicho kitu, ngoja nikuambie, ni wanawake hasa hawa Gen Zs wanakitumia sana kwenye kucontrol wa babas.
Kila ukizinguana na mtoto anakuambia bipolar wewe.
Bipolar, wewe ni petty, wewe ni inaitwa nini ile ingine wanasema wewe ni sensitive. That is gaslighting. That is what
Alafu anakuambia wewe ni selfish.
ni selfish, wakati ambapo wewe labda
Wana mabomu yao.
yani sasa hapo ndio wanaume wajue hiyo tabia, wajue sasa hivi, na nasema kwa authority with no fear of contradiction. Hiyo tabia ndio wanawake wanatumia, it's called gaslighting, yani udanganyifu wa hisia. Mtu anakutengenezea mazingira mpaka wewe mwenyewe unaanza kuamini kwamba wewe ni hicho kitu kinachoongelewa. Na wewe kama unaamini kwamba wewe unaitwa selfish kwa sababu hujanunua iPhone, uanze kuingia kwenye mazingira ya kutaka kupata hiyo iPhone ili umridhishe yule anayekuambia you're selfish. Ama umetangaza msimamo, I don't like this. Mimi siwezi kuwa na girlfriend ambaye sijui anafika nyumbani saa ngapi.
Na hapo hapo mimi natamani sana tuweze kwa sababu tukiacha maneno yote, selfish limekuwa ni moja kati ya neno ambalo watu wengi sana hupenda kuwaambia wenzao, especially kwenye mahusiano, wewe selfish sana na vitu kama hivyo. Natamani sana kuweza kufahamu hivi kuna selfish na misingi. Yaani natamani sana sisi tutakuja tujadili hata siku nyingine kwamba watu wajue kutofautisha selfish na misingi.
Au msimamo.
Kwa sababu msimamo na misingi mimi naamini huwa inawekwa kulingana na vitu vingi sana, pato lako, eneo ulipo, muonekano wako, familia yako, ndio inatengeneza misingi, kwamba hiyo yote inatengeneza tabia ambazo unajiwekea.
Au Ndio.
Mimi kwa wiki nakutana na mtu mmoja, vitu kama hivyo. Yaani hiyo misingi ndio inayotakiwa.
Ndio, exactly. Alafu pia huwezi kumsaidia mtu zaidi ya uwezo wako. Na selfish inakuja ambapo mbaba ana tatizo ambalo ni very sensitive kwa maisha, labda pengine ni kulala njaa tena kwa watoto wake. Na mimi mwenyewe najua huyu mbaba tunasaidiana, so mimi pale sio kwamba ninalazimishwa, lakini tunasaidia. Nimetumia neno tunasaidiana, ina maana labda mbaba ashanisaidia nikiwa siku moja labda niko na tatizo, lakini mimi najua nina uwezo wa at least watoto wasilale kwa kunywa maji tu siku hiyo, na nina uwezo nikaacha kutoa. That is selfish. But mtu akiniambia ninunue iPhone 16 Pro Max na uwezo wangu ni kumnunulia whatever else, nisiseme nini, nisiharibu, aniite selfish, that person is good to go.
Hey, selfish, selfish wewe.
Umeelewa? Ama hizo bipolar. Lakini tukirudi kwenye mada ambayo umesema wafanyakazi au wenzako wawe wa kuigwa. Yani ina maana kwamba unaongea kwamba watoto wako unaangalia unasema wow, they should think this way.
Kuna yani unajua kuna marafiki unajua kabisa huyu hawezi kutana na watoto wangu kwa sababu akili yake unaijua.
Yes.
Kwani kuna watu.
Na isiwe tu tena, si watoto tu, hata mke wako ataropoka tu ama atafanya kitu mpaka mke wako ashangae, hawa ndio watu uko nao. Na unajua birds of a feather flock together. Yani hao wanaotembea pamoja basi tabia zao zinafanana.
Ila moja kati ya principle mimi ambayo nilikuwa nayo ni kwenye maofisi, huu ni ushauri tu wa bure kwa viongozi lakini pia staff wenyewe, ambazo watu wengi waga wana ignore, lakini ni elimu tosha sana kwenye maofisi. Marafiki wa karibu sana kwenye maofisi wa kuweza kuwaweka karibu na kuweza kuzungumza nao ni watu kama wa usafi, watu wa kusupply vyakula, ni watu wa muhimu sana ambao hao pia wanajua ramani nyingi sana ya ofisi.
Ndio.
Na wao pia mara nyingi waga ni watu wepesi kufahamu jambo baya kwenye ofisi.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa mtu wa misingi, huo ni moja kati ya msingi bora sana kwamba watu hao ni wa muhimu sana kuwazingatia ofisini, sio watu wa kuwa ignore, kwa sababu hiyo pia naiona kwa watu wengi, especially vijana wanaokuwa.
Sahihi kabisa. Nimekubaliana na hiyo asilimia 100 sana.
Kwa tunawaandaa wawe mambo bora, ni kwamba mheshimu sana yule mtu ambaye yupo kwenye ofisi yako, ni mtu wa usafi ama ni mtu wa kukuodea chakula na vitu kama hivyo, kwa sababu ni watu wa msingi sana kwenye maisha yetu.
Wanapuuza. Ndio. Sana. Sana. Na hapo ndio unasema kitu nilisema awali kwenye kipindi, unapata intel ya kampuni. Siongee umbea, kitu ambacho kinaenda kusaidia intel ya kuweza kusaidia labda kujua wizi, kujua tabia mbaya, kujua nini cha kufanya, kwa sababu umepata intel.
Kabisa.
Wale ndio wakukuletea, wanaona vitu vingi sana. Na wakati mwingi kama ulivyosema, tunawaonaga poa tu.
Tunaonaga poa, yeah, kweli.
Ni kweli.
No. Dakika hii hapo ya 30 kwa kweli mambo yalikuwa sensitive mpaka palikuwa na ukimya fulani hivi.
Ila kuna kitu kabla mbapo kuna kitu nataka niseme, labda kama hatujaingia kwenye kipengele cha mwisho,
Watu wameenda deep. Ehe. Kipengele cha mwisho tutarudi baadaye kwa sababu leo bwana tunatoa maswali ya kuchokoza.
tutarudi baadaye. Na nataka mimi kwenye samani nimekuelewa, lakini nataka niseme kwenye sio kumaliza hayo matatu tuliyoongelea, lakini katika kuwaambia wanaume kitu kimoja. Katika dunia ya leo, kwanza mwanaume vitu vyake vinakuja free sana. Ina maana ndio maana ukiona DJ wa kiume huwa hawamshangai, ni kazi za wanaume zinafanywa na wanaume. Kwa hivyo hatii bidii sana. Kitu ambacho mwanamke anachukua kukifanya na akawa bora, bidii, ujue bidii yake ni double. Na ndio maana unakuta pia naye anakubalika na anafanya hiyo kazi vizuri. Niliwapa mfano hapa wa basketball na 5'7" mimi nikaa nijifunze 3 pointers, dribbling, nilikuwa nacheza point guard because I had to put a lot of effort. Pia hivyo unakuta mwanamke ambaye ni dereva wa nini? Wa Scania. Kwanza mtamshangaa kwa sababu sio kawaida, lakini ukumbuke bidii aliyoitumia pale si kama ya mwanaume.
True.
Rais wa kike, bidii anayoiweka kwenye kazi ile ni zaidi ya bidii ambayo mwanaume. Ndio maana inakuwa inaongelewa, oh, tuna marais wanne watatu Afrika, muongee wanaume. Tuko na marafiki marais wangapi wanaume? Hapana, hiyo inajulikana ni kazi yao. So hawa wanaochukua kufanya hizi kazi ambazo ni za wanaume, bidii yao inakuwa times 2 na wanakuwa bora sana.
Yeah, true sana.
Wanakuwa bora sana.
True sana.
Ukiangalia nchi za Europe ambazo wakati wa corona zili manage ile situation vizuri, kina Sweden, nafikiri nilisoma kitu kama hicho, zote zilikuwa zina kama 3 4 zilikuwa zinaongozwa na wanawake. So bidii inakuwa ni zaidi. Sasa wanaume wajue hiyo bidii ya wanawake tuna compete nayo. We are not competing against men. Men should lift each other, tunainuana. But tuna compete na hawa watu ambao kwanza wanaweza kusababishia kufeili kwenye kazi, au pia anaweza kuwa ni competition kwako kwenye hiyo position ambayo unataka. So we need to put effort, tusijione kwamba tuko comfortable, comfort zone.
Kwamba tupo vipi? Tumeshaweza.
Tumeshaweza, lazima nitapata ile kazi mimi. Mimi nangojea siku ambao timu zitakuwa zinacheza timu za mpira. Unajua dunia inabadilika, utakuta sasa tuseme timu zinacheza kati ya wanaume ama zimechanganyikana huko. Relay zishaanza, relay imechanganyika na relay za wanaume na wanawake zishaanza. World Relay Championships, ingia pale uone. Ziko.
Okay. Ngoja, ngoja itabidi ni Google.
Google World Relay Championships kwanza ilianza, ya kwanza ilikuwa Bahamas. Utaangalia kuna mixed relay.
World.
World Relay Championships. Ya kwanza andika tu ya Bahamas hata kwenye Google, kwenye YouTube.
Yes, naiona.
Utaiona hapo, utaona inachanganyika. Unacheki.
Aha.
So nangojea siku watasema soka inachezwa kwa mchanganyiko. Defender huyu ni wa kike, alafu ataka ama namba 9 ni Messi. Magoli.
Hiyo kwa kweli itakuwa ni balaa lingine hilo.
Mimi nakwambia wanawake wataweka bidii. Wanawake wataweka bidii. Nani angesema watakuwa kwenye ma CEO, kwenye urais, lakini they are doing better than men.
Yes, for real.
Wanaume tuamke.
Na hata madereva wa malori ukiangalia mabasi wanafanya vizuri zaidi.
Yes, exactly.
Bwana kidume, amka, nafasi yako itabebwa. Yeah.
BabaZone inazidi kuendelea na time ya kuweza kuenjoy good music kutoka kwa DJ Buddy. Ndio hii hapa Baba VC Saben alongside the whole team ambayo inasababisha BabaZone kuweza ku drop by kwenye speaker za radio yako. Mashavu kwa Jacob, mashavu kwa Jamal, lakini pia mashavu kwa mpishi content ambaye pia na yeye ameweza kufika mitaa hii hapa. Kikubwa sasa hivi to enjoy the music. Mixing
Mwilini mwangu nilokuchora tatu.
Ni product kutoka WCB kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi yupo mwenyewe anajitegemea na kwenda kwa jina la Lava Lava, moja kati ya ngoma pendwa kabisa kipindi hicho, lakini pia mpaka sasa hivi inafanya vizuri, ndio maana imehusika kwenye BabaZone ya 92.5 Mjini FM. Naitwa Mbaba VC kama kawaida na Saben na DJ Buddy, ambapo tunazidi kupiga mawe, tunazidi kupiga ngoma mwanzo mwisho kupitia hapa hapa kwa watoto wa mjini. Saben, sasa hivi tuna dakika kama 12 kuweza kusign out kupitia BabaZone ya Jumapili ya leo ya siku ya 3 ya mwezi wa 8.
Yep. Ndio.
Kuna maswali ambayo ulikuwa unaniambia kwamba na maswali kama manne hivi ya kichokozi ambayo unatamani kuyaweka mezani katika mjadala wa wanaume.
Ndio. Yes. Ndio. Ni vizuri sana sana, unakumbuka huwa tunamalizia kipindi kwa ku challenge ya wiki, lakini tuifanye tofauti.
Kwa kupeana challenge.
Last week tulipewa challenge, sikumbuki vizuri, na dada Frida TJ,
Ile challenge nayo hapa.
sikumbuki vizuri. Anyway,
Challenge alisema
challenge tumeisahau kidogo.
Kwa kweli inabidi tupigwe viboko.
Anaikumbuka, alisema,
Challenge tunaisahauje jamani?
aliuliza ipo, tutaikumbuka tu, tutaikumbuka, utairusha next week, lakini alichallenge wanaume.
Yes.
Lakini pia hapa kuna tubadilishe leo system kidogo, tuulize maswali ya kuchokoza mjadala kwa wanaume.
Yes. Yani sehemu yoyote ambapo mpo jamani, haya ni maswali wanaume inabidi mjiulize.
Na swali ndio. Yes, na tunaanza na swali ya kwanza.
Haya tu. Kuhusiana na mada ya leo, twende baba.
Ndio. Unaweza vipi kuthibitisha kwamba wewe ni mwaminifu kazini hata usipoonekana? Yaani challenge, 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 challenge. Na hivi vitu nikuulize mbaba, upande sasa nikuwe kama mimi ndio nakuuliza.
Yes.
Uaminifu upo. Let's say unaweza ukapata mtu 100% kabla nijibu mimi 100% kwamba hata ikibakia float ama nishaona hiki kitu, huyu ni mtu wa namna gani? Amepewa hela aende akanunue kitu fulani, hela nyingi tu, alipewa milioni 2, maana anapeana kesi ambayo ni reality.
Yes.
Alivyorudi pale akamrudishia bosi 1,900,000 ambayo alikuta kina punguzo la all over 50%, maana alirudisha 1.1 million. Ilikuwa ametumia 900,000 na akatoa.
900,000.
I remember the boss telling that person, that's a very good trait to have. Na kutoka hapo uaminifu ukaanza. Tuna watu wa namna hiyo wapo.
Wapo.
Ni nini kinafanya wengine wasiwe namna hiyo?
Lakini
Ni tamaa.
tamaa. Yes.
Na pengine tulioongelea na kwamba na kuishi maisha ambayo sio yako.
Sio yako. Ndio hizo zote tamaa tu.
Na hela kama hiyo sana sana utaikimbiza kwenye pombe ama kwenye mambo mengine.
Yes.
Niulize ya pili.
Twende swali la pili.
Unadhani watu wanafikiria nini kuhusu jina lako kazini au katika biashara unayoifanya? Wewe ni mangi pale dukani,
Swali zuri la kujiuliza hilo.
watu wanafikiria nini? Wewe unajua tu ama ni hela tu unapiga, lakini mbona labda unabeba huyo. Nikisema hivyo nakumbuka nikiwa mtoto tunaona duka ya mtu fulani, tunajua hilo ni duka la pipi. Mwenye hapo kuna mzee mwingine tulikuwa tunamuita Mzee Pembe. Maana tulikuwa tumedanganywa tukiwa watoto, huwa
Ana pembe.
anauma watoto pembe, akikushika na kuuma hapa kwenye kichwa, so tukamuita Mzee Pembe. So majina kama hayo yanatengenezwa kwa mchezo au kwa wewe mwenyewe kusababisha yaje. Swali la tatu.
Naam.
Nini kinachokuzuia kuwa kiongozi hata kama huna cheo? Ni sababu ya kweli au ni kisingizio?
Ni nini kinakuzuia kuwa kiongozi hata kama huna cheo?
Kuna mtu mwingine hana mpango wa kuwa kiongozi.
Mwingine hata
Kuna mtu yani hata hafikiri kwamba kuna siku moja atakuwa kiongozi, hana mpango huo.
ila unajua unaweza kuwa kiongozi bila kujua. Yaani kwa kuonekana tu unavyofanya kazi pale.
Hivi maisha yanavyotupiga hivi na tunapambana nayo, si uongozi tayari huo?
Yani lazima, lakini sasa inakuwa ni uongozi ukileta doa kwenye kupambana na maisha, uongozi unakimbia. Ila mimi najua kuna mtu unaangalia hata director anakuita na kuambia, yule jamaa namuona akifanya kitu, anakifanya kwa njia moja. Swali la nne, je, kazi unayoifanya sasa inakujenga au inakuvunja kama mwanaume?
Hilo tatizo. Watu wengi wa sasa hivi, wanaume wengi waliopo sasa hivi, tunafanya kazi ili kuweza kupata pato. Yaani tunafanya kazi ili kuweza kupata fedha bila kuangalia impact yoyote.
Yoyote.
Yaani sisi mradi kuna hela, leta. Impact watu hawaiwazi kabisa.
Tatizo. Tatizo kubwa.
Yaani baada ya kwetu sisi hatuna. Kwa hiyo unakuta watu wengi vitu wanavyofanya sasa hivi kwa baadaye ama kwa muda huo huo inakuwa inavunjia heshima kabisa.
Aidha kazi au jinsi unaifanya ile kazi.
Kwa mfano mimi ni kwenye career ya ma DJ. Mimi nimeshuhudia ma DJ walio wengi wanapotea kwa midomo yao. Yaani kwamba unakuta DJ the way anavyo hype, yani haangalii yuko wapi. Yupo kwa watu corporate anatukana, yani ni vurugu mechi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wakajikuta watu kama hao wanaua brand ma DJ kama hao, na wengi tunawaona.
Very nice point.
Yes, kwa hiyo yani ni wanaume, mimi natamani kuweza tu kuwasisitiza pia kwamba tunatafuta hela na tunatamani tuingize hela, ila tuwe makini na hizo njia za kuingiza hela. Zingine zinatuvunja, hazitujengi.
Zikujengee sio kukuvunjia. Ni kweli. Na sio endelevu.
Na watu wanavunjwa kweli kweli mjini hapa.
Na sio endelevu, iwezi kuwa endelevu. Situation kama hiyo, it is very short lived, kwa sababu na vingine unakuta hata tuseme tumeingilia ma DJ sana. Samahani kwa badi, unajua unasema ukiongea kitu na mtu ambaye unamwamini hayupo hivyo utaongea mbele yake.
Tunakanda.
Tungekuwa tunajua badi yuko hivyo tusingeongea.
Bado kwa hivyo tusingeongea mbele yako.
Hongera sana.
Mimi nafurahi kwa sababu mnatufundisha sana ma DJ. Ma DJ yani tuna changamoto kubwa. Kwa hiyo kuna siku natamani tuwe na somo la ma DJ.
Nipo. Tena wa kiume waje hapa tu tuongee.
Tutakuwa tunachapa linki kabisa.
Maana sasa hivi sasa tunatafuta, tukianza kuongea kwa kweli, tukianza kutafuta ma DJ, unataka kutafuta DJ wa nje, unataka mwanamke.
Maana
Kuna ma DJ wengi hata wa kiume, kina Mafurisa wapo wote, Fresh DJ, Fresh DJ Oskido wa zamani hao, lakini sasa unataka kumleta Blue Ivy kwa sababu gani? Amebeba hiyo branding wa kike. Ndio maana tumesema hapa awali Mbaba, wa kike wanafanya bidii kuliko wa kiume. Alafu
Yani mwanamke akifanya kazi ya kiume anafanya bidii zaidi kuliko mwanaume.
another unfair thing to men, unakuta brand ya kike kwa sababu ya vitu vingine ambavyo anakuja navyo kama talking in front of the crowd, dancing, alivyovaa. So hiyo brand inauzika haraka kuliko. So wanaume tunahitaji kuongeza bidii na tujue competition yetu ni wanawake kwenye positions ambazo ni muhimu nowadays.
Yeah. Yeah, bwana, nondo zimehitimishwa dakika ya 55, ila hatuondoki bila kukuweza kukuacha leo na power quote.
Ni wanawake.
Watu wengi mnajua kwamba tunaachaga na zoezi ama homework, ila leo tunakuchapa a power quote ambayo wewe mwanaume inabidi uweze kuondoka nayo, weke kichwani, kwa sababu leo mada bwana ilikuwa inazungumzia mwanaume kazini ni kujenga maadili, ubora pamoja na thamani ya kitaaluma, ambayo hii inamuongoza mwanaume katika ufanyaji wake wa kazi. Hivyo power quote Sir Ben, idondoshe.
Kauli ya kuhitimisha ambayo tunaita leo power quote. Mwanaume wa kweli si yule anayejivunia kazi alionayo, bali yule anayejenga heshima, thamani na mustakabali wa kazi hiyo.
That's what's up.
Nafikiri unaweza rudia kwa sauti nzito akusikie vizuri.
Yes. Nitarudia power cut hii. Mwanaume wa kweli ni yule anayejivunia kazi alionayo. Ngoja nirudie kidogo, nimechanganya.
Mwanaume wa kweli si yule anayejivunia kazi aliyonayo, bali yule anayejenga heshima, thamani na mustakabali wa kazi hiyo.
Hiyo.
It is what it is.
It is what it is.
Inaitwa Inaitwa BabaZone, Baba VC, Saben, DJ Badi. Masaa matatu yalikuwa ya kibaba zaidi. Wewe baba na imani kuna kitu umeongeza. Tukutane wiki ijayo ili uweze kujua kuna kitu gani ambacho tumekuletea on the table ili kuweza kumsimamisha mwanaume aliye strong. Kumbuka, jamii iliyo bora inatengenezwa na baba aliye bora. Bye bye, tukutane wiki ijayo. Mashavu kwa Jacob, mashavu kwa Jamal na mashavu kwa wewe ambao umetune sasa hivi 92.5 Mjini FM. Bye bye. BabaZone.
Mwanaume hutaki kueleweka.